Sasa ile movie inaanza, bidada tu anatikisa makalio. Chwa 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 chwa. Mashalavu huko mbele kifuani amening'inia tu mbio mbio. Anaenda wapi? Moja kwa moja mpaka kwa shoga yake. Alipofika akamwambia, shoga yangu, upo hapa na kijicho chako kimoja. Hivi unajua kinachoendelea hapa kijijini? Ehe, ni nini? Mchumba wako ulikuwa unamsubiri, eti ameenda kusoma, akirudi atakuoa. Ameshaleta mchumba kwao na kuna shughuli kwao, anatambulisha mke huko. He he he, haitawezekana. Watu mbio mbio tena mpaka kwenye hiyo shughuli. Sasa ilikuwaje? Hebu turudishwe mwanzo wa hii story ili uelewe ilikuwaje tena, mbona bidada ana kijicho kimoja? Nani alomtoboa hicho kijicho? Maana kinaonekana kidonda bado kipya kabisa. Miaka mingi iliyopita huko zamani, hapa kijijini, Mwamba alikuwa na mchumba wake huyu, mapenzi yale ya kijijini kijijini, nitakuoa nitakuoa. Siku moja ameenda kukusanya kuni. Wakati akiwa anakusanya hizi kuni, mara Mwamba akiwa ananyenyua kuni, bahati mbaya hakujua kijiti kikapita mpaka jichoni kikamtoboa yule bidada jicho. Bidada akashika jicho, jamani mmeniumiza. Watu wote kimbia hapa, imekuwaje tena nini? Macho yangu, macho yangu. Ikawa ni kamsala kamzozo. Bidada kabisa ikawa lile jicho alioni kabisa. Yani ameshakuwa tayari na kijicho kimoja kikazibwa pamba, hawezi kuona, anatumia kijicho kimoja. Sasa Mwamba akabidi akubaliane na huyu bidada kuwa kwa sababu nimekutia tayari kizaazaa hapa na kijicho kimoja hiki kupata mume ni kipengele, wewe utakuwa mchumba wangu wa maisha, ila mimi inabidi uniombee kwa Mwenyezi Mungu, nikipambana nikipata pesa nitakupeleka hospitali alafu nitakuoa. Hayo ndio yalikuwa makubaliano yao. Mwamba akawa anapambana kutafuta pesa ili ajiendeleze kielimu, walau anaweza akapata kazi ikamsaidia kumtibia mwanamke huyu na wakaishi maisha mazuri huko mbele ya safari, maana haka kamsala tayari ni kakwake, maana yeye ndo kamtoboa hiki kijicho. Mwamba alipambana kweli, pesa ikawa ngumu kupatikana. Bidada akipewa pesa na wazazi wake kwa ajili ya matumizi na hicho kijicho, anamuongezea Mwamba aende tu akasome, ikiwezekana siku akija akipata kazi itasaidia, maana naye atarudisha fadhila kwa kumpeleka hospitali. Halafu leo eti bidada ndo anakuja kupewa taarifa kuwa ameleta mchumba mwingine baada ya kwenda kusoma huko, mimi nimechangia ada, alafu amesharudi ameshapata kazi, kwa hiyo anakuja kutuambia kitu gani? Hii haitawezekana, tuelekee huko huko. Watu wakaelekea huko kwenye shughuli. Ile wamefika hapa kwenye shughuli, mambo yalikuwa ni mengi kweli. Watu wakashtuka kweli, wamejuaje hawa kama tupo hapa? We unanisaliti, alafu na wewe umekaa hapa na rafiki yako, kumbe mnatugeuka. Baada ya kunitoboa kijicho nimekuwa kijicho pembe, alafu unaleta mwanamke mwingine. Unapata wapi ujasiri? Haunijui kumbe. Bidada akaona ngoja nikuoneshe kama mbwai mbwai baridi tu. Watu wakaanza kupigwa makofi hapa. Yalipigwa makofi hapa, kamata vyupa, rusha vyupa. Shughuli ikaingia kamdudu hapa. Jambo likashindwa kumalizika hapa, maana mambo tele yalikuwa ameshakuwa mengi. Ikabidi bidada aondoke na mchumba wake warudi huko mjini. Sasa huko mjini kilichopo ni kitu kimoja. Huku mjini mwenye hela ni mwanamke. So kamchukua huyu mwanaume kwa sababu alisoma naye na anafahamiana naye, kwa hiyo akaona kama vipi, tutaangalia namna gani tutaunganisha magurudumu huko mbele, safari iendelee. Kwa hiyo tu kama vipi nipeleke kwenu kanitambulishe. Kwenda huko ndo umekuwa msala. Bosi hapa ni mama. Watu wamerudi mpaka nyumbani, mambo ni mengi kweli. Mwanamke anawaka, kwa nini hukuniambia? Kumbe nipeleka kwenu kwenda kunidhalilisha, kumbe una wanawake wengine ambao ulikuwa umekubaliana kuoana nao, si ndio? Sasa huyu mwamba asijue tu gari walilolitumia kutoka kijijini kurudi hapa mjini, ndani ya hilo gari kuna watu waliwabeba, lakini hawakujua kama kuna watu wamewabeba. Ni nani? Ni yule yule mwanamke wake alomtoboa kijicho. Kaja huku ni mpaka alipo jicho lake, hawezi akapambana akawa kipofu, alafu wewe ukaja kula maisha na wanawake wengine. Mlinzi anashangaa watu wanashuka tu wanaingia ndani. Imekuwaje? Watu wako ndani hapo wanashangaa, he, kuna kijalamba kinaingia humu ndani. Kimetoka wapi? Watu tumekuja na mlizani kuwa mtatukimbia. Sasa hatimaye tuko wote hapa na tumeshafika hapa mjini. Hapa mpaka nilipwe jicho langu ndo nitaondoka, maana huwezi ukaninyang'anya mwanaume wangu halafu hapa eti nikaja sina jicho. Mnataka mfurahie kitu gani? Hamwezi kufurahia mapenzi yenu wakati mimi nabaki sasa naendelea kuteseka. Mwanaume gani atakaye nipenda mimi nikiwa nipo jicho pembe kama hivi? Nataka jicho langu lilo nitoboa, nataka jicho langu. Hela zangu zote nilizokuwa nakupa unaenda kulipa ada, eti leo umeshapata pesa ndo unataka kunibadilikia mimi, unachukua mwanamke mwingine. Hilo halitawezekana kabisa. Huko amebeba mabakola, yani ukijichanganya unaweza ukapigwa hata bakola. Mwamba aliongea lakini hakusaidia kitu. Wanawake wamegoma, hatutaki kuondoka hapa, ni mpaka mtu alipwe jicho lake. Tofauti na hivyo, huu mzigo ni wa kwako baba. Usitake kufanya fanya vitu hapo ukataka kutuletea uhuni. Sisi wenyewe ni wauni kitambo. Hii kesi ikawa ngumu. Mwanamke akaona tayari hapa nimeshavamiwa, kaondoka mpaka chumbani. Mwanaume akamfuata mwanamke, lakini sikiliza mke wangu, unajua hakuna utaniambia kitu gani nikuelewe. Unaona sasa mtu wako ameshanifuata mpaka hapa, sasa anachokitaka ni kitu gani? Amekuja mpaka hapa kwangu kuniletea fujo. Hilo jicho unaweza kumlipa mtu jicho? Hamna mke wangu, hebu tuangalie namna gani tunaweza tukalifanya, tulimalize tu hii kesi. Unadhani Fanya kitu gani? Ngoma ikawa ngumu, huwezi kuwashawishi hao watu wakaondoka. Watu wanataka kuishi hapa hapa mjini. We wamekuja wameona maisha ni mazuri, alafu waambiwa warudi kijijini kizembezembe. Ndio kwanza wanalala kwenye makochi tu, wamevaa kanga moja, wanajitanua tu hapa ndani, ili mradi tu amkwaze mwenye nyumba. Mwenye nyumba akiamka asubuhi anaongea kinoma, anajibiwa majibu ya karaa, yeye mwenyewe anaondoka, anaona sasa nitafanya kitu gani? Muda huu kumekucha asubuhi, mwamba kwa ajili ya kutengeneza na mpenzi wake, maana tayari ameshalivurunda kinoma noma. Anaenda jikoni, anapika chai vizuri, anaandaa vile vyakula mkewe anapenda, anaweka mezani, alafu anamuita baby, njoo basi hata unywe chai, maana umekuwa na hasira, hata kula humu ndani ni ngumu. Kabla mpenzi wake ajaja na nusa nusa motpoti, mara kijalamba kimeshafika mezani. Kikifika mezani kinaanza kufakamia tu, fakamia. Mambo ni mengi, fujo ni za kutosha, mpaka mnakimbia mezani, mnawaacha wao wenyewe. Mwanamke ananuna kinoma, nyumba yangu mimi mwenyewe, lakini mbona nateseka? Hao watu wako wananinyoosha kweli. Hivi tutakaa hivi mpaka lini? Mwamba anakuja kutubu tu, muda wote anatubu. Mwanamke anakasirika kishizi, hii haitawezekana. Bidada anakaa anamwambia mwenzio, kwa sasa itakuwaje hapa? Mbona kama hawataki kuzingatia kabisa hili swala, mimi hichi kijicho langu itakuwa vipi? Huyu anamwambia tutaendelea kukaa hapa hapa, kama hawatakuzingatia tutakaa hapa hapa. Sasa wataendeleaje kukaa hapa ndani na hawatakiwi? Kumekucha leo asubuhi, huyu bidada anatoka nje, anashangaa naye mpenzi wake naye katoka kijijini kaja huku. He, alisikia mpenzi wake kaja huku mjini kwa ajili ya kumpambania shoga yake jicho, naye kaja eti kaja kumfuata mpenzi wake. Kafika mjengo ni mkali kinoma. Anaanza kumuomba msamaha, mpenzi wangu, kwa nini umenikimbia kijijini? Hatimaye nimekufuata mpaka huku baby, kiukweli siwezi kuondoka bila wewe. Hao wenyewe kwenda kijijini hawataki. Ukija unataka uwachukue wapeleke kijijini itakuwa ni ngumu sana. Mambo yalikuwa ni mengi kweli, mwamba anashangaa, na wewe na umefuata nini huku? Anasema nimemfuata mpenzi wangu, siwezi kuishi bila yeye, unajua kabisa. So mimi hapa inabidi unipe mpenzi wangu niondoke naye. Mpenzi hataki kurudi, yupo na shoga yake wanapambania jicho mpaka walipate jicho lao ndo wanaweza wakarudi kijijini. Sasa inakuwa ni ngumu. Ikabidi wapelekwe mpaka hospitali. Mwamba inabidi tu apambane kulitafuta jicho la watu. Kufika hospitali, dokta akamwambia huyu kiukweli anaweza akapona, lakini kuna matibabu yanahitajika, so kuna 50-50, apone au asipone. Bidada alivyosikia 50-50 akawaka kinoma. Mwamba inabidi tu awe mpole, maana huyo mtaka jicho lake anaongea kinoma noma. Dokta ikabidi aanze kufanya mambo yake, aone kama inaweza ikasaidia kitu chochote. Siku ya kwanza haikuzaa matunda. Huku nyumbani mwamba alomfuata mkewe analala nje tu, wauni wamegoma kumfungulia mlango aingie ndani. Sasa mshikaji wake mdogo akamfuata akamwambia, mwanangu, wewe umetoka kijijini umekuja huku mjini, unalala nje. Sasa shida ni nini? Kwani usirudi tu kijijini? Huwa usinishauri kuhusu mahusiano yangu. Mimi nimemfuata mpenzi wangu. Si unaona wewe mwenyewe mpenzi wako amekufuata hapa. Kwa kila mtu amemfuata mpenzi wake. Kama vipi? Mtoe mpenzi wangu mimi niondoke nirudi kijijini. Ukinipa mpenzi wangu nitarudi tu kijijini. Jamaa akamwambia, kile mimi mpenzi wako sijamleta hapa na anakatalia humu ndani, anajidai tena anapambania jicho. Ngoma ikawa ngumu. Mwamba anaishi nje, wengine wanaishi ndani tu, maana kuingia humu ndani mtajazana humu, mtakuja kutupa kesi. Chakula akiwa anakula mezani ni mwendo wa kufakamia tu. Mama mwenye nyumba ananuna kweli muda wote, maana wanakukela mpaka unakimbia mezani. Na kumekucha leo asubuhi, ikabidi waende mpaka kwa dokta, maana kuna dawa alikuwa anatumia ubidada. Kama vipi watoe kile kipamba waone je anaona, maana ili jicho limeshakuwa kisanga. Mwamba hana amani kisa jicho la mtu alilitoboaga zamani. Wamefika dokta akawa amemtoa. Kumtoa bidada akawa anaulizwa hizi ngapi? Anaziona ni 4 lakini anasema ni 2. Asija kuonekana tu amepona, akaambiwa arudi kijijini. Anagoma, hataki kurudi kijijini maana ameona haya maisha mjini ni mazuri. So anataka ajifanye kama bado ni kipofu ili aendelee kubaki humo ndani. Dokta akamwambia hapana, utaona tu. Mimi vipimo vyangu vinaonesha utaona. Bidada akakazakaza, mwisho wa siku ikabidi tu alegeze aseme ukweli, jamani hapa sasa hivi mimi naona. Kwa hiyo akaambiwa sasa kama unaona inabidi urudi kijijini. Bidada akaweka ngumu tena. Nitarudije wakati mimi nilikuwa natoa hela zangu za ada anasoma huyu? Sasa mimi naondokaje? Mimi nimefaidika na kitu gani? Kama naondoka unanipa mwanaume wangu naondoka naye. Sasa huyu mwenye mchumba wake naye kumwachia mumewe ni ngumu. Akamwambia sikiliza, nitakulipa milioni 10 naila iende kakusaidia huko mbele ya safari, kama vipi uondoke utuache na mahusiano yetu. Hey, shoga yake alivyosikia milioni 10 naila akasema ndio, tupe hizo hela zinatutosha. Shoga yangu tunaondoka. Tunamwacha mwanaume kwa milioni 10 naila pote lea pote, maana kama jicho tusharudishiwa jicho letu tayari. Tunataka kitu gani tena? Wanaume tutapata wengine huko vijijini, wapo wengi tu, wavuvi kibao kule wamekaa wanasubiri wanawake. Twende madam tunaona na tuna milioni 10 naila, tuondoke tu tukaishi maisha mengine. Kweli bidada ikabidi tu arudi kijijini. Mjini paka hapa amemshinda, akawacha watu na mahusiano yao. Haya sasa, ile sekeseke la kudai jicho ilikuwa sio poa kabisa. Mimi naitwa John na hii hapa ni Movie Bank. Endelea kubaki na sisi, ila ukisubscribe na kuwa ni unyama zaidi, kwa sababu tukiweka kazi wewe unakuwa ni wa kwanza kuambiwa kwa tumeweka kazi. Ila pia sio mbaya kama ukishare kwa wenzetu, maana tunaongezeka na tunakuwa familia kubwa zaidi, ili nipate nguvu ya kuleta kitu kila saa, yani kila dakika tunaweka kazi mpya. Baki na mimi. Bye bye.